Halina bei. Bwana asifiwe. Amani haina gharama, I mean haina bei. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna jambo dada na ndugu, nataka tuingie ndani yake kwa haraka tu na tupitie, na jambo hili au neno hili wewe ulisoma kila wakati. Bwana asifiwe. Twende hapo Zaburi 23. Zaburi 23. Ningelipenda zaidi kusikizisha watu kuhusu neno hili na maana yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi sisi husoma hata wakati wa mazishi, unakuta kwamba tuna recite neno hilo tukienda pale kaburini. Bwana asifiwe. Lakini kuna jambo zaidi ya neno hili. Bwana asifiwe. Waweza itazama ukaona ni kama neno wewe mwenyewe unaifahamu unaijua, lakini ina ufunuo zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Nataka unisomee dada hapo tu mstari wa kwanza.
Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga.
Ya pili.
Atũmaga njarahĩ cieni-inĩ iria i nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko.
Amen. Bwana asifiwe. Kiswahili soma brother.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza tunapotazama neno hili, inaoneshana relationship yako na Mungu. Bwana apewe sifa. Uhusiano wako ulionao na Mungu Baba. Bwana asifiwe, au na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Bwana ni mchungaji, haleluya, wangu. Already inakuonyesha kuna uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Kwa hivyo sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Inakuonyesha kwamba supplies zako au mahitaji yako hayatakosekana. Bwana asifiwe. Ni mchungaji wako, sio mtu, sio rafiki atu hapa duniani. Sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mnapokuwa na uhusiano na Mwenyezi Mungu kwa njia moja au nyingine, hakuna chochote kile utakachokikosa. Supply zako, mahitaji yako yote, atakuwa anakutana na mahitaji yako yote. Kwa ajili gani? Mko na uhusiano na moyo wako umekubali Yesu Kristo au Mungu Baba awe mchungaji wako. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo mimi hukataa mwanadamu awaye yote kuwa mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ataniongosha, atanipeleka katika njia zisizofaa. Haleluya. Ni sharti uanze kujifunza kwamba Mungu yu pamoja nawe. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa ukisema Bwana Yesu Kristo asifiwe, ainuliwe, lakini hamna uhusiano wa karibu. Close intimacy. Bwana asifiwe. Ni sharti iwe pale. Amen. Haleluya. Kama vile mtu ana rafiki wake wa ndani. Bwana asifiwe. Leo hii au dakika hii, wacha nitumie mtu ambaye ni wa karibu. Bwana asifiwe. Siwezi sikia mke wangu au mtoto wangu analia nikose kumwatenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Siwezi kusikia analia juu ya jambo fulani niseme sikusikia. Ni sharti niulize nini inaendelea. Bwana asifiwe. Mtu wangu nahitaji hiki. Kwa hivyo kuna mahitaji. Bwana asifiwe. Na nitayashughulikia kama ilivyo. Amen. Kwa hivyo kumbuka Bwana ni mchungaji wako, kuna uhusiano, na ukumbuke ya kwamba hakuna chochote kile kitakacho kupungukia. Bwana asifiwe. Tunapoendelea, soma ya pili. Nataka nisome ya pili.
Atũmaga njarahĩ cieni-inĩ iria i nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko.
Tatu.
Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake.
Soma kwa Kiswahili,
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki.
ukusoma mbili.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Hebu simamia hapo. Bwana asifiwe. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana asifiwe. Ukiangalia neno hilo, katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Bwana apewe sifa. Hufanya nikastarehe. Bwana asifiwe. Nikapata kustarehe, rest. Bwana asifiwe. Baada kunipokeza supply zangu zote, yeye kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa hivyo nikiwa na jambo lolote lile la kunisumbua ndani yangu, mwisho wa mambo yeye huja unipa utulivu. Bwana asifiwe. Unifanya au kunipumzisha, rest. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati nina mhangaiko, yeye huja akanipa rest. Bwana asifiwe. Nikapata kupumzika. Nilisikia jamaa mwingine akisema hivi, ni sijui kama ilikuwa ni jana, nafikiri jana majuzi, mtu fulani eti ako na stress. Bwana asifiwe. Ati hana kupumzika, hana upumziko, amestressika sana. Bwana asifiwe. Wakati uko na stress ama una mhangaiko au moyo wako hauna utulivu, mtu huelekea mwanadamu mwenzako au Mungu. Mungu, Bwana asifiwe. Wakati uko na usumbufu ndani ya moyo wako, eti mimi niko na stress. Na wakati brother alipokuwa akihubiri hapa, kuna neno ambalo nilishika zaidi. Bwana asifiwe. Juu ya ukosefu inafanya mtu ati anatoka kwa kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naye huyu anasema ako na stress. Stress ni nini? Ukiwa na stress, watakiwa kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Bwana, umuombe na atakupa upumziko. Bwana asifiwe. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Baada ya rest, baada ya kupumzika, anakuburudisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Baada ya kukupumzisha anakupa refreshment. Bwana asifiwe. Hakuachi vikavu, hakuachi ukaona njaa, hakuachi ukaona kiu. Bwana asifiwe. Kwa sababu already amekuwa ni mchungaji wako. Haleluya. Haupungukiwi na chochote kile. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Kwa hivyo una rest. Unajua pale majani mabichi ni ile ya green. Haleluya. Mahali pema, mahala pazuri, pako na utulivu. Eti hata hali ya jua haitanichoma. Bwana apewe sifa. Wala hali ya usiku ya mwezi haitanichoma. Haleluya. Wala baridi sitaipata. Manake mahala kuna rest itokao kwa Mwenyezi Mungu ni hakiki. Bwana asifiwe. Ni ya kweli. Amen. Ni ya kweli kabisa. Eti wakati ule nimesikia kweli nimewezeka, sina wa kurudi, sina wa kuangalia, sio mtu natafuta, namwendea Bwana wakati ule, nakimbia kwa Bwana. Haleluya. Kwa sababu ikiwa ni mchungaji wake wangu, na sitapungukiwa na kitu. Na wakati na usumbufu, ni mtu nakimbilia ama ni yeye ndiposa anipe utulivu na arudi aniburudishe. Haleluya. Ataninywesha maji. Bwana asifiwe. Kwa neno, hata Mungu kuja kukunenea usiku, neno hilo la kuburudisha. Bwana asifiwe. Mimi wakati mwingine nilikuwa nikiwaambia tulikuwa tunatumwa na tunaenda mbali, na tunapoenda mbali na dada zangu wengine, haleluya, kweli tumefanya kazi na kina dada, tunatumwa mahala pengine, nasema hapana, ningelijua hata singeleta gari yangu huku. Bwana asifiwe. Lakini ni lazima utii ile sauti iliyosema fanya, kwa sababu you've been sent. Haleluya. Hukujituma. Na baada ya hayo yote tumeenda kwa sababu tumetumwa. Hata njia kukae kavu namna gani, Hata hali ya jua iwe ni namna gani. Bwana asifiwe. Sisi twaenda kutimiza yale Mungu ametuamuru tutende. Bwana asifiwe. Na Mungu kwetu anakuwa ni kimbilio. Haleluya. Na anapatikana na anaonekana. Bwana asifiwe. Tena kwa hali ya juu zaidi kuliko vile tungelikaa nyumbani. Bwana asifiwe. Mahala kuna ukame, kwa sababu ametumana, sisi wenyewe nasi tunapelekea watu nini? Lishe. Mahala kuna hakuna hata kuna mvua, tumetumwa tunapelekea watu mvua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatutumia kwa sababu kinywa chake kimenena. Mimi husema hivi, usemi wa kinywa cha Mungu Baba ni wa kudumu na ahadi zake ni za milele na milele. Haleluya. Na ikiwa yeye ndio mchungaji wangu amenituma, hatutapungukiwa. Haleluya. Kwa hivyo hata baraka tunaandamana na baraka. Nikiongea hivi najua kile Joyce anamaanisha, hata mama wa elimu anajua. Bwana asifiwe. Hata mama wa elimu anajua. Kule tumeenda hata mahali kukavu, mizoga ya wanyama huko upande wa Narok kule. Bwana asifiwe. Na tunapeleka baraka, tunapelekea lishe, tunapelekea utulivu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya lile neno Mungu ambalo ameweka ndani yetu. Haleluya. Wewe vile vile waweza kuwa hivyo hivyo. Waweza kuwa wewe ni faida kwa huyo ambaye mko na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Tujue ya kwamba hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Wakati Mungu anakuhuisha, ni nini anatenda kwako? Ushafikiria? Hunihuisha nafsi yangu. Hiyo ni healing. Haleluya. Uponyaji. Healing. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Tena anakuwa guidance. Bwana asifiwe. Anakuwa guide wangu, ananiongoza. Haleluya. Anahuisha nafsi yangu, anaponya moyo wangu, nafsi yangu na kuniongoza. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Bwana aniongozapo, sitakosea chochote, sitaona mabaya. Haleluya. Already hapa nilikuwa nimefifia, hapa nilikuwa mgonjwa, lakini amenihuisha. Haleluya. Amehuisha nafsi yangu, ile ilikuwa haina utulivu, na kisha kuniongoza katikati ya nini? Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Haleluya. Can you imagine wakati ule mtu ameenda mahali kama kule msituni, wale wanafanya kazi ya utalii, tunakuta kuna guide pale. Bwana asifiwe. Yeye yule ingia ndani ya gari, ameingia kule katika national park au mahala pengine, anakuongoza, anakuonesha, njoo nitaonyesha mahali kuna simba, kwa sababu he or she is guiding you. Bwana asifiwe. Iwe ni mwanaume ama ni mwanamke, anawaongoza. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo nasi hatuongozi kwa njia ile, tuongozwa na Mungu. Haleluya. Kisha ashanihuisha nafsi yangu, ameheal nafsi yangu, ameniponya. Haleluya. Na akishaniponya haniachilii, ananiongoza, ananipeleka. Bwana asifiwe. Na hakuna siku ataja kuniachilia au hakuna siku ataja kuniteleka. Bwana asifiwe. Na hii si ya siku moja. Kitu kimoja sisi waokovu ni jambo hili. Mambo yote yetu tunataka iwe ni microwave. Haleluya. Tupa ndani tu chakula ule. Bwana asifiwe. Hakuna subira. Bwana asifiwe. Hakuna kusubiri. Kila kitu nataka dakika ile ile ile. Uponyaji watokea dakika ile ile. Lakini kuna mambo yanachukua muda ili Mungu aje akujenge. Haleluya. Akuondolee ile hali ya zamani, alete hali nyingine mpya. Sisi huomba hivyo. Mungu Baba, niondolee ule utu wa zamani. Bwana asifiwe. Kile kimondo kiondoke, na uniondolee ule roho kuukuu, an old spirit. Bwana asifiwe. Baada amefanya vile, Akuvike mtu mwingine mpya anayefanana na Yesu Kristo na anatoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Vile vile Roho Mtakatifu mwingine mpya anayetoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na anafanana na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Anakufanya tena upya, anakuhuisha. Haleluya. Kama nilikuwa na jambo inanisumbua, ananifanya upya. Kama kuna jambo lolote ile ambalo limesimama mbele zake likiwa kama pingamizi, jambo ambalo laweza zuia asinibariki, anaondoa. Bwana asifiwe. Lakini sio usumbufu, sio kelele day in day out. Bwana asifiwe. Kutoka January 1st ni hii. Hakuna wakati ule unakanyaga step moja. Bwana asifiwe. Kuna wakati dada na ndugu watu toka na wanafanya mambo kwa imani kabisa. Haleluya. Haleluya. Mimi huambia mambo mengi ya kwangu nyumbani lakini leo siwaambii. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anafanya. Kwa sababu kuna wakati mwingine sisi tulikuwa unasikia ni kama Mungu amekuachilia. Lakini Mungu anakuambia niko pamoja nawe. Haleluya. Si niwaambia kuna siku moja nisema basi njoo niue. Na nikakaa kwa kitandani nikiwa msafi, sitaenda mochari. Sitafanya postmortem sababu nimejua nimeuawa. Lakini Joyce hakujua. Na nikalala. Nikangoja niue. Hakuniua. Kile kilinikuta mimi ndio najua. Bwana asifiwe. Unaitisha kitu ambacho hujui. Bwana asifiwe. Nilikutwa na kitu kingine hata haina sura. Ati njoo niue. Nikauliza Mungu, Bwana, mbona unanifanya hivi? Ambapo tunasema ni mchungaji, ni mwema, ni mtakatifu, sio haraka ya hasira. Haleluya. Hakimbii, lakini wakati anapokuja huja kwa mshindo. Bwana asifiwe. Nakumbuka mengi mpaka Musa mwambia Joyce, heri tungelifanya vile. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ogopeni Yehova, huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. For his purpose. Haleluya. Kwa ajili ya jina lake. For his own purpose. Bwana asifiwe. Sio purpose ya mtu. Bwana asifiwe. Never. Ni kwa ajili ya jina lake. Jina lake liinuliwe, jina lake litukuzwe, jina lake lipewe sifa, jina lake liinamiwe. Bwana asifiwe. Si ati anakuja kwa sababu anataka nijitukuzishe kwako ama kwa fulani. Ni kwa ajili ya jina lake. Na kwa nini nimwambia leo hii neno hili kwa wingi hivi? Ndiposa upate kujua kwamba hata mahala popote utakapokuwa ukikaa ama kujua, jua ni mchungaji wako. Haleluya. Huniwisha nafsi yangu, na narudia, na kuniongoza. So he guides me. Ananiongoza. Haleluya. Katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. For his own purpose. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mapenzi yake, vile apendavyo. Haleluya. Leo hii huwezi kuuliza hiyo nguo umevaa, hii nguo ni yangu naivaa. Usiulize kilicho chako kama mkichaa. Bwana asifiwe. Na kama sisi ni wake wa kujilelea, wa kujikuzia, eti hata alitujua hata kabla kuzaliwa, kwa jina lako anakufahamu na amekutia muhuri siku hii ya leo. Nini yako dada ndugu haijui? Ni je, ni njaa, ni kifo, ni mavazi itafanya tuachane na Kristo Yesu? Ni kwa sababu jana sikula. Bwana asifiwe. Ni jambo gani itafanya uachane na Kristo Yesu? Nani atakaye kutoka katika mkono wa Kristo Yesu? Wewe sio ulimchagua, alikuchagua. Bwana asifiwe. Huku muita alikuita. Na usije danganywa na mtu, mimi ndio nilijipeleka. Wewe ni muongo namba moja. Ati sikushikwa na mtu. Ni Mungu Baba huwa anapendekeza mtu kwa mwanawe Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na huyu mchungaji tunayenena leo hii amekuchunga vema, amekulisha, amekunywesha, amekupa makao. Yeye ndio afya ya uso wako hata dakika hii. Bwana asifiwe. Soma 4.
Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke.
Amen. Amen. Hebu soma kwa Kiswahili brother.
Sasa tuende mstari kwa mstari sasa. 4.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana asifiwe. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa maiti, sitaogopa mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana asifiwe. Hiyo yenyewe ni majaribio anaokujaribu nao. Bwana asifiwe. Hiyo ni testing. Haleluya. Hakuna mtu awaye yote ambaye anasema Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi, mambo yake imekuja nywee. Iko. Atokee hapa leo hii, danganyane. Lazima upitie majaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na nakurudisha katika maandiko Kumbukumbu ya Torati 8. Nilikujaribu, nikakutweza, nione moyo wako vile ulivyo. Kama utashika masharti yangu na hukumu zangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbukumbu ya Torati 8 imesema hivyo. I tested you. Nikawacha uone njaa, nikakutweza kabisa. Ile unaona kama vile brother alikuwa anahubiri hapa hivi. Abraham basi amekaa kwa kanyumba kama mabati, amesema ati naona hivi. Mke amenyang'anywa. Lakini kuna kitu moja umesahau. Farao alitoa dauri. Si ilikuwa ni sister yake? Yeye alikuwa anatoa dauri. Bwana asifiwe. No, ni kweli alimpa. Alitoa dauri. Maana si ni brother. Si ndio? Alikuwa anamtolea dauri. Wewe hivyo kamenyodia sasa. Bwana asifiwe. Si ni uchungu? Kwa hivyo unaona vile Abraham anapita katika bonde la uvuli wa mauti. Haleluya. Haleluya. Hizo ni testing. Hiyo ni kujaribiwa kukubwa zaidi. Kama ni wengine hapa ni panga, mikuki na yamalizike. Lakini alisema wewe mke wangu ndio utakayeniokoa. Amen. Hapo nimetoka tulihubiriwa. Amen. Kwa hivyo napo hapa sijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Unaona ya kwamba hapo kuna testing na tena anakuchunga, kuna protection. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna protection ambayo iko mahala hapo. Hata kama ukipita katika hili bonde la uvuli wa mauti, anajaribu, anakujaribu vile wewe ulivyo. Kwa sababu hakusema hivi, ukipita katika bonde la uvuli wa mauti utakufa. Bwana asifiwe. La, hajasema hivyo utakufa. Haleluya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ninaye yule anayenilinda. Bwana asifiwe. Ninaye yule anayenilinda. Hata kifo kijapo sitakufa, nitakiona kwa macho, lakini hakitanifisha. Maji mengi yanapokuja haitanigarikisha, kwa sababu Mwokozi yu pamoja nami. Moto wakapo hautanichoma, na hata mavazi yangu haitanuka moshi, kwa sababu Mwokozi amo pamoja nami. Haleluya. Bwana asifiwe. Sitaogopa mabaya kwa sababu ananiprotect. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ananijaribu hapa ananiprotect, kwa maana wewe upo pamoja nami. Bwana asifiwe. Hako mbali na wewe. Haleluya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hiyo ukumbuke. Bwana asifiwe. Lazima akuadhibu. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana asifiwe. Amekutesa, amekuprotect. Bwana asifiwe. Ama kuko na protection. Haleluya. Pale ile fimbo yake inatokea, hiyo ni discipline. Haleluya. Kubalini kurudiwa na Mungu Baba. Mtu yote ambaye hakubali kurudiwa na Mwenyezi Mungu, huyo sio wake. Kama vile baba amrudiavyo mwana, ndivyo Mungu afanya yoyote yule anayempenda. Bwana asifiwe. Kila mmoja Mungu anayependa. Na ndiposa unaona ya kwamba vile brother ametuhubiria hapa hivi, alimpenda Abraham, lakini Abraham anampitia kwenye mambo magumu. Waweza kuona hata mtoto wako ama jambo inafanyika kwako, Kumbuka Mungu anampenda, ni aibu anamtoa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ako pamoja naye, hamuondokei. Wewe na kuaibisha mpaka dakika ya mwisho ukubali. Bwana asifiwe. Hallelujah. As long as uwe mtu anaishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujaribu kuangalia ni nini Mungu ametuwekea mbele zetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Napenda kwa sababu wakati mwingi au nyakati zingine twapitia majaribu, twakosa vitu vingi. Bwana asifiwe. Hata unataka kufanya jambo fulani, lakini hapa hakuna fedha ya kutosha. Na sasa kusema sina, najua Mungu atanipa wakati ufaao. Bwana asifiwe. Mungu atakuja na hatachelewa, kwa sababu ile dakika Mungu amekuja, ama hiyo ndio ule wakati wako umewadia. Bwana asifiwe. Haleluya. Huo ndio wakati wako ambao umewadia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Haleluya. Kwa hivyo gongo lake pia inakuja na nini? There is protection na iko discipline. Bwana asifiwe. Iko ku protect kwa sababu gongo lake na fimbo yake vya kufariji. Bwana asifiwe. So kwenye hiyo gongo lake kuna protection, kuna kuchungwa. Mchungaji huchunga na nini? Huwa na gongo. Bwana asifiwe. Huwa ile gongo si ya kuumiza kondoo, ni ya kuchunga ya mchungaji. Si ni mchungaji wako? Hata akikuumiza, yeye ndiye anakuja kuganga yale vile vidonda. Bwana asifiwe. Hata akakuumiza, yeye ndio kuja kuganga vidonda hivyo na anakufunga. Lakini nani aliyekuumiza? Ni yeye yule. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tuende hapo 5. Nataka tuende tu kwa
Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembemba-inĩ.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana asifiwe. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, mbele za adui yangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hebu nikuulize, wakati ulipokuwa ukijenga nyumba, ulijenga ndani ya mfuko? Eh? Ulijenga ndani ya mfuko? Ama ukaanza kuweka dish kwa mfuko? Si ulitaka tionekane ujue uko na DSTV? Si ndio? Ama uko na ile ingine inaitwaje? Eh? Zuku. Kuna wengine wako na wifi, wengine wako na vitu vingine. Bwana asifiwe. Na mambo makubwa makubwa. Na ukienda mahali waweza kukuta area nyingi ushindweje, ni kama mashindano ya area. Bwana asifiwe. Lakini anaandaa meza mbele yako. Bwana asifiwe. Machoni pa watesi wako, wale waliosema haiwezekani na itakuja kuwa. Haleluya. Wale washindanao na wewe. Leo hii Mungu anakuja kuandaa meza mbele yako. Bwana asifiwe. Wale walisema ngoja mtaona, ngoja utawasikia, watoto wa huyu hawataja faulu. Bwana asifiwe. Lakini usife moyo, watafaulu ama washafaulu. Bwana asifiwe. Unajua kuna Mkikuyu mwingine juzi ameniambia ati sijui mburi ilikuwa ni alisemaje, mburi ya ruanio zinakulwa na ruanio. Sasa nikamuuliza hiyo nyama ukikula ina ndani ya tumbo mee, hiyo ni kumaanisha nini? Oh, siko leo. Oh, ati mbuzi inamaanisha nini?
Ni kama mtu hatosheki, huwezi. Ni kama hutosheki.
Asante sana. Ehe. Basi.
Utamiliki namna hiyo.
Asante. Eh? Kwa hivyo hatosheki. Kila siku ni kunungunika, sivyo? Haya, na unaona anakuja kuandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Bwana asifiwe. Ati umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Ukiangalia jambo hilo, so wakati anaandaa meza mbele zako ni nini? Kuna matumaini. Haleluya. Hayo ni matumaini machoni pa watesi wangu. Haleluya. Na kunipaka mafuta kichwani pangu. Hiyo ni consecration. Bwana asifiwe.
Haleluya. Kwa hivyo wakati anakupaka mafuta, anakukonsecrate, umeshakuwa mteule. Bwana asifiwe. Na wewe unakaa kama sio mteule. Bwana asifiwe. Ushakuwa mteule. Sio lazima tirende ikuje hapa ati waje waone wewe ati watu wanakunywa kwako, wanakula kwako, ndio wajue ya kwamba wewe ni mteule. Wewe ni mteule. Bwana asifiwe. Kikombe chako tayari. Saidie Mike. Bwana asifiwe. Hiyo unaangalia hiyo jambo, unaona ya kwamba kikombe chako amefanya kikafurika. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo yenyewe ni hope, na mafuta hii ni uteuzi, consecration. Bwana asifiwe. Ashafanya hivyo. Mchungaji wako hakuachilii, mchungaji wako hakutupi. Bwana asifiwe. Amekupa matumaini, manake anakuja kukuandalia meza mbele za adui zako, na kikombe chako kimefurika. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unaona kwamba amenipaka mafuta kichwani mpaka kikombe changu kimefurika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baraka zako zote zinafurika. Bwana asifiwe. In abundance, kwa wingi. Bwana asifiwe. Hakupi kitu ambacho ati ni half. Wakati Mungu anakuja kubariki, ubariki fully. Tena anakubariki na yale mambo anajua kwamba haitakuharibu. Akiwa amekubariki zaidi na anaona kwamba hizo baraka anakubariki nazo na ni kuharibu na haribu, yeye huja kuzikatilia mbali. Bwana asifiwe. Kile amekubarikia, dada, ndugu, kichunge, kwa sababu kimetoka kwa Mungu. Wakati umeanza kuharibu baraka ile, wakati ule ulikuwa na kilio, sasa imekuwa ndio ya kujipiga kifua. Bwana asifiwe. Anza kuogopa. Mkono wa Mungu hauko mbali, atakuja kuichuja. Na isiwe hivyo kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii meza ni ya matumaini. Bwana asifiwe. Mafuta haya katika hii kumwagilia ni uteuzi, na hii kufurishia kikombe changu ni kunionyesha wingi wa mambo paka yanafurika. Eti nitakubariki uweke zengine kwa magala, zengine hata mpatie maskini. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio imefurika. Wakati uko na masazo, kitu chochote kile ambacho unabakiza katika magala yako, wakati uko na masazo kama yale, mtu fanya nini? Ni kutupa ama ni kupeana? Unapeana. Iko siku tumetoka hapa kanisani na Roho kwetu nyumbani akanena, na aliponena akatuambia, toeni zile nguo zote kuukuu muweke hapa. Hiyo amri ilifuatwa na hata kale kadogo, tokea mimi hata ule mdogo. Nguo zikajaa kwenye gari, buti ikajaa, tukapeleka huko Runda, nyumba ya wazee. Bwana asifiwe. Vitu vyote vilivyokuwa kuukuu, hata sweta ingine ilikuwa ile sweta unaikumbuka? Ndio habari hiyo sweta. Bwana asifiwe. Sweta yangu ilienda. Ilikuwa hii isiende. Joyce akasema peana tu. Na hiyo sweta nilikwambia habari yake, dada na ndugu, utastaajabu sana. Haleluya. Tukapeleka huko. Wiki moja ikienda kuisha, wardrobe za kwetu nyumbani zilikuwa zimejaa na nguo mpya. Na kuambia Janet, hatukununua. Nimekuletea, nimekuja nao, nimeleta hii, viatu ndi hivi. Bwana asifiwe. Ni kweli. Wardrobe ilijaa. Tukaona mkono wa Mungu, kwa sababu sisi tumejaza, vingine vitawekwa wapi? Bwana asifiwe. Ondoeni hizi, peaneni. Tukaenda tukapelekea manini maskini. Tukaambiwa tungoje ati watu wa television waje tupigwe, tukasema hatutaki. Bwana asifiwe. Tukarudi tukaenda zetu. Wacha tuwekewe mavazi, material. Bwana asifiwe. Hata wenye kuleta, Mungu na wabariki kazi ya mikono yao. I swear, nilisema Mungu azidi kuwabariki. Nao walibarikiwa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Wengine walikuwa wamekwama, wakakwamuka.
Haleluya. Mambo ikaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo Mungu wakati anakuja anakupa matumaini, na anakuja na anakutawaza, anakutia uwe mafuta yake, tena inajazilia. Bwana apewe sifa. Hakuna awezaye kuiondoa. Wewe kwa mkono wako ndio utakayevunja. Wewe kwa mkono wako ndio utakayetupa hiyo kile unapewa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Usicheze na chochote kile kimetoka kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tuendelee nimalize kwanza.
Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia.
Amen. Soma kwa Kiswahili.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Bwana asifiwe. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Blessings. Bwana asifiwe. Baraka na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya. Kwa hivyo katika hiyo blessings kuna security yako hapo hapo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama utakaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu milele na milele, sio ni security. Ni security umejiwekea. Bwana asifiwe. Haleluya. Eternity, milele na milele, siku ambazo hazina mwisho. Ati hakika wema na fadhili zitanifuata, hata kosa kukufatisha, hata zikatilia mbali, kwa sababu yeye Mungu ndiye anajitukuzisha. Lakini ukiwa mtu wewe kazi yako ni minong'ono, manunguniko kutoka January 1st mpaka 31st December, 365 days. Bwana apewe sifa. Hupati, kwa sababu vita ndivyo vya kutoka nyuma. Kila kuchao ni vita. Wewe uona vita, kila uamkapo ni vita. Hakuna wakati unasema hivi, Mungu amenitendea. Hata kipawa cha uhai hausemi asante. Kupumua unapumua hausemi asanti. Macho yako unaona hausemi asanti. Bwana asifiwe. Wala vyakula hausemi asanti. Unaamka unaona kama jambo la kawaida, usemi asanti kwa kuona siku nyingine jipya. Bwana asifiwe. Lakini huyu mchungaji inastahili tufanye nini kwake? Kumrudishia shukurani zinazotoka katika vibao za roho zetu, shukurani ambazo hazina mwisho, shukurani za kila siku. Just to tell your God thank you kwa kile umenitendea, asanti kwa yale umenipokeza. Hata kama ulibarikiwa uwe na fedha nyingi miaka kama 10 iliyopita, Bwana asifiwe, mwambie ni asanti. Ati sasa unangoja pesa nyingine mpya ujazilie ile. Haleluya. Mwambie asanti hata kwa ile ya kitambo, hata hii ya leo na ile itakayokuja. Bwana asifiwe. Mungu habadiliki, sisi ndio badilisha. Na niliona watu wamebarikiwa wengine, na mahali alibarikiwa hapo akakwama. Na Mungu amekuambia nini katika maandiko? Vuteni kamba za hema zenu. Haleluya. Kama ulikuwa umeivutia hapa, mbona kwambia vuta zaidi mpaka kule? Uone beyond the horizon. Mahala upeo wa macho unafika, uone zaidi. Vuta hema yako. Jiwazie mambo mema na mazuri. Haleluya. Sio kujilimit. Usijipunguzie dada na ndugu. Manake wema wake na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wacha uambiwe wewe ni mpumbavu kwa sababu ya kuja kanisa. Wacha uambiwe ni mjinga unakuja Monday, Wednesday na Friday. Hauna kazi, yeye ndiye hana kazi. Bwana asifiwe. Je, mwajua mtu yule ukufanya wewe hauko, yeye ndio hako. Bwana asifiwe. Mtu yule ukufanya, na nakurudia tena, mtu yeye yule akufanyaye wewe hauko, yeye kwanza ndio hako. Bwana asifiwe. Watu wangapi leo wamepitana na kuambia habari? Si ni wengi? Haleluya. Na je, huyo anataka kusikia kilio kwa nyumba yako? Anataka wewe usiweko, yeye aweko. Bwana asifiwe. Lakini yeye hako. Hako kwa sababu sitashughulika na yeye. Ukishughulika na mtu waingia dhambini. The more you think about somebody, usiku alinifanya, alinipeleka, unaingia dhambini. Wachana naye, vita si vyako. Si Mungu aliona. Aliona matendo yale yote ameyatenda. So it is up to you, mwambie Mungu ni asante. Bwana asifiwe. Nawe ukae katika nyumba ya Bwana milele. Mbona hakuambia hivyo? Hakukwambia uje Monday huonekani siku nyingine. Poleni hata kama mnioni Mondays. Bwana Bwana asifiwe. Na Wednesday na Friday niko mahali mbali. Bwana asifiwe. Nitakuja kuambia nini nafanya. Haleluya. Najua jikawa nasoma. Bwana asifiwe. Nishafunzwa na ya Roho Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mambo ni ya kwamba hata usiponiona usinikatie kauli. Ni mgonjwa. Ni mgonjwa. Sasa umejaribu kutengeneza safari uje uone kama mimi ni mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Bwana asifiwe. Niko na afya tele. Haleluya. Bwana ashanifurishia kikombe. Mimi humrudishia shukrani kila niamkapo. Mimi huacha nyumbani, mimi naenda zangu kila asubuhi. Haleluya. Narudi usiku saa zingine majioni. Bwana asifiwe. Lakini hayo yote unajua mimi ni mzee wa nyumba. Lazima mimi mwenyewe nishughulike, si ndio? Ama Marcus amesema. MC amesema. MC amesema. Bwana asifiwe. Anakuja kuwa MCA. Haleluya. Haya, Bwana asifiwe. Whose report shall we believe? Will you believe ya nani? Haleluya. Mungu wetu ni Mungu na jina lake libarikiwe kwa hilo somo la siku ya leo. Ujue katika kuna uhusiano mwema na Mungu na ujue mahitaji yako yote Mungu atakutana nayo, atakupa upumziko na hata mwenyewe atakupatia, atakuburudisha. Bwana apewe sifa, na atakuponya na atakuongoza kwa sababu yake mwenyewe. Bwana apewe sifa for his own purpose. Hata akikutest ama ukitestiwa atakupa protection. Bwana apewe sifa. Atakuzuilia mabaya yote kwa sababu gongo yake na fimbo yake ndio itakao kuongoza kuweza kufariji. Bwana asifiwe. Hiyo ni protection. Bwana asifiwe. Na ujue ya kwamba hapo hapo kuna discipline. Haleluya. Na kuna faithfulness ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposoma maandiko tuwe tukielewa na kufahamu kupitia ufunuo ni nini kifungu hiki kimesema. Haleluya. Kila kifungu unachokisoma jaribu kuelewa hapa nini iko ndani yake. Si kusoma tu, sio mgaragazo wa maneno tu, ni kupata kuelewa. Amen. Wakati unafanya Biblia ni kama mgaragazo, Bwana ni mchungaji wangu hivyo tu. Hiyo ni kama nini wasoma gazeti. Pata kufahamu na kuelewa na kujua nini iko hapo katika hayo maandiko na ni nini mwandishi huyu alisema hivi. Nini Daudi alikuwa ameona. Bwana asifiwe. Hakuogopa chochote kile. Alikuwa a brave man mwenye nini? Ujasiri tangu utotoni mwake hadi kufa kwake. Bwana asifiwe kanisa. Nasi vile vile leo hii ni yenu, ni yangu. Amen. Na Mungu nawapenda na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.